We kidogo umeonekana kufanya vizuri katika kuto kuruhusu magoli mengi ya kufungwa. Una goli moja la faida. Ukitazama kundi ambalo Simba yupo, yoyote yule anaenda endapo yoyote wakishinda michezo yote miwili ambayo iliyosalia.
Na
Nafasi ipo unaiona?
nafasi kwa Simba naiona ni kubwa sana kwa sababu sawa tayari wameshatengeneza mind game kwa upande wa Simba kwamba mashabiki wasiingie katika uwanja siku ya mechi ambayo ni kesho, lakini bado pia Simba ana nafasi kubwa ya kushinda katika mchezo huo. Tofauti na wanavyozungumzia labda Wydad Casablanca ambaye hivi karibuni ameonekana kiwango chake kimeshuka, pamoja na kuwa kwenye dirisha dogo amepata usajili mkubwa ameufanya, lakini katika swala la usajili pia kuna matokeo ya mchezaji, anaweza kukupa kitu kizuri au pia akaweza kukupa kitu kibaya. Mimi naamini kabisa kwa upande wa Simba ana nafasi kubwa sana ya kufuzu katika hatua hii, kwa sababu tayari yeye wachezaji wake ambao wameshaanza kuonekana, wameonekana kabisa wana kitu ambacho wanaweza wakaisaidia timu ya Simba.
Turudi sasa kwa upande wa wananchi. Siku ya tarehe 24 wao wataingia dimbani kwenda kucheza na Belouizdad kutoka pale nchini Algeria. Unapokitazama tu kikosi cha wananchi, Joseph Guede katika mchezo wa kombe la Azam Sports Federation imeonekana kufanya vizuri sana katika mchezo wa shirikisho la Azam na kuweza kushinda magoli mawili kati ya magoli matano. Wenyewe Yanga wanasema kwamba moto au gari limeshawaka, anawasha moto kweli kweli, wanamfananisha na Fred Michael. Nye Simba mmesajili Galasa, wao Yanga wanajitamba au wanajidadavua na kusema kwamba wamesajili striker ambaye ni mzuri kuliko wenu nyie. Unavyotazama magoli ambayo aliyoshinda ama aliyoyafunga Guede Guede ama Joseph Guede, unadhani kwamba gari ndo limeshawaka kwa upande wa Yanga?
Na bila kuzungumzia ushabiki, mimi nafikiri kabisa hii mechi ya juzi na pamoja na jeshi ya Polisi Tanzania, Joseph Guede amecheza na watu ambao quality yao ni ndogo.
Ni dhaifu.
Yes, kwa sababu ukiangalia mabeki wa nani Polisi Tanzania wana kiwango kidogo sana. Kwa sababu tayari wameshashuka daraja kama unavyofahamu pia. Lakini wakisema wanamlinganisha na Fred Michael Kouablan, hapana. Kwa sababu pamoja na kuwa yeye Fred Michael Kouablan ana mpira kidogo wa chini, lakini